Kwanza habari za jioni. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumecheza mechi imemalizika. Mechi kwetu ilikuwa sio mbaya sana kwa sababu vipindi vyote viwili nafikiri tumejaribu kumiliki mpira, lakini wao nafikiri walikuja na mbinu ya kucheza nyuma mpira watu tisa kila wakati, kwa ikatupa ugumu wa kucheza vile ambavyo tuliplan. Tulijaribu kubadilisha jinsi ya kucheza, lakini bado wao mbinu yao nafikiri waliendelea kuitumia ile ile. Kwa hivyo nipende tu kumshukuru Mungu kama tumepata ushindi wa goli moja, ingawa ni nyumbani, ni ushindi mwembamba, lakini nafikiri kwao kule ndio tukapata matokeo kwa sababu na imani watafunguka. Kwa hiyo wakifunguka na sisi itakuwa ndo nani tutapata nafasi ya kucheza vile ambavyo tutapanga jinsi ya kucheza. Tumejaribu kutumia pembeni, tumejaribu kupata nafasi kama ulivyoona kipindi cha kwanza tumepata penalty tukakosa. Ile ni nafasi iliyotengenezwa kwa sababu tulikuwa tunatumia pembeni, sababu katikati walikuwa wengi. Kwanza ukicheza hata mkimove vipi wao wanakuwa wanasimama tu. Tumejaribu kutengeneza nafasi mbili tatu, lakini hatukuzibadilisha kwa magoli. Kwa hiyo nafikiri tulijaribu, lakini umakini wa kwetu sisi hatukuweza kubadilisha zile nafasi kama magoli. Labda tungepata yale magoli ingekuwa tu sasa hivi tunaongea labda 3-0 na kuendelea juu. Sisi kwa sababu tulikuwa tunacheza nyumbani tulikuwa tumejipanga kwa ajili ya kushambulia ili tupate magoli mengi ili mechi iwe rahisi, lakini watu baadaye kadri mpira ulivyokuwa unaanza, na imani kama tungekuwa tumepata ile goli moja ambalo tulikosa penalty, labda wangefunguka kama ambavyo walifunguka baadaye kupata si goli, baadaye wakafunguka, na ndio maana nafasi zingine zilionekana. Kwa hiyo tuna imani tungepata ile goli la mapema wangefunguka, ingekuwa nafuu kwetu. Mimi nafikiri wale wamecheza kitimu, siwezi kusema mchezaji mmoja, walikuwa wanacheza sana kitimu na ndio kitu ambacho wameweza, lakini wangekuwa wanacheza mmoja mmoja, nafikiri tungeweza kupata ushindi mzuri. Walijaribu kutengeneza, yani niseme tu kifupi, walicheza kitimu zaidi kuliko mchezaji mmoja mmoja. Kwani kafunga mara ngapi?
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.